Hadithi yake ndefu alisikika akisema ile hadithi nasema mauidi wa mauidukum haudhi. Soma Riyadhu Salihin, tunaifundisha madrasa. Anasema ahadi yangu mimi na nyinyi watu wangu tukutane kisimani, katika kisima chake. Mwenyezi Mungu atufikishe hapo. Katikati alisema wa inni wallahi la akhsha alaikum an tushriku ba'di. Sasa mimi siogopi kwamba nyie mtakuja kumshirikisha Mwenyezi Mungu baada yangu mimi. Kwa namna alivyowafundisha sina hofu eti nyie mtakuwa mshirikina. Mtume akasema wazi, siogopi eti nyinyi mtakuja kuwa walakini akhafu, lakini mimi ninachokuogopa, wa akhsha, na ninachokichelea, antubsata alaikum dunya, kukunjuliwa hii dunia, fatanafasu, mtakuja kushindana kuipata dunia, kama busitat ala alladhina min qablikum, kama walivyokunjuliwa wale waliopita kabla yenu, fa ahlakatu, itakuangamizeni nyinyi kama ilivyoangamiza wale. Na ndio hali waliokuwa nayo. Tizama wale wote wanaoita hawa watu wa maulidi kwa mushirikina, wao mbio zao dunia tu. Wao ndio wenye magari makubwa, wao ndio wenye majumba makubwa, wao ndio madrasa kubwa kubwa za kidunia, wao ndio wenye makoti ya kidunia, kila kitu kile alichokiogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi kisituangamize, wao ndio wamekikimbilia. Hapana, sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kimbilio letu, kama alivyosema Imam Busiri. Lakini msikize mtu wa karibuni tu hapa, Ahmad Shauqi, katika mambo ya kasida yake Ulidal Huda fal kainatu dhiyau, alifikia pala akasemaje? Ma ji'tu babaka madihan bal da'iyan. Ma ji'tu babaka madihan, kwamba alifikia pala kusema hata sijaujia mlango wako ya Rasulullah kwa lengo la kukusifu, sina ulimi wa kukusifu. Yeye Mwenyezi Mungu kishafanya kazi hiyo zamani. Wa innaka la'ala wadhuha walaili, zote ni aya za Mwenyezi Mungu hizi zinamgusa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama yule mmoja katika wanachuoni wa Azhari kasema, Qur'anu rabbika kulluhu bika yahtifu wa yumajidu, Qur'ani ya Mola wako yote inakuzungumza wewe. Kwa hiyo Ahmad Shauki anasema majitu babaka madihan, sijaujia mlango wako kutaka kukusifu, ulimi huo sina, Mwenyezi Mungu keshatangulia. Bal da'iyan, bali nimekujia kukuomba, na shida zangu na dhiki zangu za kidunia na za kiakhera, ya Rasulullah unisaidie. Tumpitieni Mtume, tumgongee mlango. Usione tabu, amka usiku mwambie ya Rasulullah jitu laka da'iyan, nimekuja kukuomba. Sio shirki, anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapitia tu. Kama wewe unavyotaka mambo yako kwa rais, unaanzia kwa katibu kata huku chini. Unaanza huku chini, unapita pita, wakusumbue sumbue kidogo, ndio mpaka unajikuta Ikulu, na wakati mwingine ukufiki vile vile, unaishia humu katikati. Unaambiwa haja yako wewe huwezi kufika kwa rais mubashara, tukumalizie sisi. Akasema wa minal madihi tadharruun wa du'a'u, akaleta kitu anaita tashbihu dhimni, wataalamu wa lugha wanajua hawa. Wa minal madihi tadharruun wa du'a'u, na vile vile inawezekana ikasifilika ni katika wewe na kusifu kule kujinyenyekeza na kukuombaomba. Unajua maana yake ni kama vile unamfuata mtu hapa mtaani unamwambia wewe, mimi nakujua ndio shekhe sana, lakini wewe ndio imamu wetu mzuri, kadhalika wewe mbunge, wewe kadha, lakini mwisho unamtafutia ngumi kubwa unampiga mbele, lakini mwenzio sijakula. Ndio haya tunayoyasema hapa, tunaimba imba na kasida zetu tunacheza, mwisho tabia ya Rasulullah hatujala, wa ma alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.